Bwana bro, mambo vipi?
Bana fresh.
Naona hamasa ya ubaya ubwela leo tuko hapa katika kituo cha TRC. Mmeshindwa kwenda kule Morogoro ambapo hamasa inaenda kuanza. Unaongeleaje swala hili?
Slogan yenyewe inajieleza kwamba ubaya ubwela, au sio?
Kwa hiyo umefanyiwa ubaya.
Tumefanyiwa ubaya fresh. Ila next time inabidi tuzungumze vitu kama hivi, inabidi tuwe na ukweli, tuelezane ukweli. Bwana sikilizeni. Kitu cha bure hapa hakuna. Sababu sisi watu wa bure bure ujue. Sisi watu ambao kila siku tunatoa hela zetu tunaenda kwenye, lakini unapotuambia njoni sehemu fulani bure alafu baadaye ukao taratibu wako usomeki, inakuwa ni tatizo. Sasa ile slogan inaturudia wenyewe kwamba ubaya ubwela, sasa hii ndio hii sasa.
Kwa hiyo bwana wewe kwa ushauri wako ulikuwa kwamba viongozi walitakiwa kutengeneza utaratibu wa watu kulipa na sio kwenda bure.
Ya, bora wafanye watu walipe, mtu aende. Tunaenda mikoani kwenye mechi, tunaenda watu wanaenda mpaka nje ya nchi kufuata timu. Simba sio shida zetu swala hilo. Umeona? Simba sio shida zetu, alafu sisi sio watu wa bure bure. Isipokuwa kwa kuwa wao walisema na sisi tukatekeleza. Sasa leo unapomfanyia mtu freestyle, manake hapo hapo reaction yangu nifanyeje? Siku nyingine hata kusababisha vurugu, watu wakaja kufanya fujo pale, wakavunja vitu vyenyewe pale, afu utaona watu wakorofi au wao ndio wenye makosa. Kwa sababu kama umewaita watu afu tiketi unagawa kwa kuangalia watu fulani, njoo fulani, njoo. Wewe mwenyewe akili zako haziko sawa sawa. Alafu huyu Chiko ifike time haya maswala sio wanamkabidhi. Sisi ni watu wa Simba ambao siku zote watu sisi Simba, watu wa Simba ni wale wale kila siku. Umeshaona bwana? Kwenye hamasa, kwenye nini? Uaga kwenye utekelezaji wa ishu kama hizi anakuwaga mbovu sana Chiko. Kwa nini wanampa majukumu kila siku Chiko? Kwa nini? Maana mimi nalalamika na Chiko kwa sababu yeye ndio alikuwa na aloshikilia huo utaratibu wa kugawa tiketi. Yaani imekuwaje mpaka anaondoka kwenye treni, treni iko wazi, tiketi anazo yeye, watu wako nje kibao. Alichotufanyia sisi kama wana Simba akatuzalilisha.
Unawaambiaje wana Simba ambao hawajafika leo na pengine wanategemea kwenda kwenye hamasa na siku ya Simba Day? Unawaambiaje kwamba wasikate tamaa na wafike uwanjani? Unaonaje hilo swala, unawaambiaje?
Chiko Simba sio ya kwake. Hii Simba ni ya kwetu wote. Hata kama Chiko anakosea hatuwezi kumsusia timu yeye. Sisi tunakosewa na viongozi wengi tu wa Simba. Ila kipindi hiki hapa tumeshazika tofauti zetu. Tupo kwa sababu ya kujenga timu yetu upya. Kwa hiyo hatutaki turudi nyuma. Mtu akikosea yeye ataendelea kubaki kukosea, sisi tutabaki na timu yetu. Watu waendelee tu kusupport timu, hamasa endelee kama kawaida. Isipokuwa mimi ninachozungumza kwenye uongozi hapa, kidogo kuna shida kwa hao watu ambao wanagawa madaraka. Ndio point yangu.
Utaratibu ambao umetoka sasa hivi ni kwamba mnaweza kufanya mchango wa kwenda kule kwa kutumia Costa. Unahisi ni sahihi au uongozi utakuwa kutafuta njia nyingine nyewe kwenda?
Sio sahihi. Uongozi unatakiwa utafute njia nyingine sahihi ya kutupeleka sisi. Kama waliweza kukodi behewa za treni, hawezi kushindwa kukodi hata Costa 4. Wakasema bwana, kwa sababu nyinyi mmekosa kutokana na utaratibu. Umeona bwana, kwa hiyo nyinyi tunawaletea Costa hapo ili mfanyeje muende, kwa sababu mtu unapomwambia hapa leo achange hela, sio wote kwamba wana hela. Wengine wametoka nyumbani, mtu ana hela yake ya kula tu. Umeshaona bwana? Unapomwambia atoe sio 22,000 aende Morogoro kwa sababu ya kufuata swala la uzinduzi sio wa nini, mtu unamchanganya, reaction yake hujui itakuwaje. Anaweza akakutukana kwa sababu gani? Haikuwa hivyo before. Wao taratibu sahihi ilitakiwa wao kama timu, kwa sababu ile wameliona, walitakiwa wafanye, walete gari hapa, anataka kwenda aende, kwa sababu kuna watu hata kuwaletea gari sasa hivi hawaendi, wamemind. Lakini kwa wale ambao wangeonekana wanataka wangeenda, lakini sio hivi.